Tutajifunza maisha ya mbarikiwa. Maisha ya mbarikiwa. Na moja kwa moja tutasoma andiko mama ambalo tumekuwa tukilitumia kwenye semina ya wanawake, Efeso 1 mstari wa 3. Mume wangu alinifundisha akasema, Lili, usipende kuwafundisha watu vitu vipya. Wafundishe watu kitu kile kile mpaka kikae. Kwa sababu Paulo anasema kusema neno lile lile kuna wafaa ninyi. Na imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Kwa hiyo sisi Living Water hatunaga haraka ya kutafuta somo jipya, somo jipya, somo jipya. Ni series mpaka ikukae. Tukisema kumpenda Mungu ni mwezi mzima, hatutoki mpaka umpende Mungu. Sasa hivi kule kazi tunajifunza authority. Mpaka kila mtu awe na mamlaka, mpaka kila mtu. Hatutoki. Nafundisha kwenye dimension tofauti tofauti, walimu tofauti tofauti, mpaka ikukae. Alafu ndo tunahama, tunahamia kitu kingine. Lakini mtu ndani yake inabaki authority, authority, authority. Bwana asifiwe. So tunajifunza maisha ya mbarikiwa na tutasoma maandiko hapo. Maana nimesema hivyo, msiseme sasa mama hana andiko lingine. Hiyo andiko natakiwa paka aulisome, yani unalo. Atukuzwe yeye aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Paka likukae kabisa ulisome. Tutasoma pale. Moja, tusome.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Amen. So Mungu wetu ni Mungu anayetupenda. Kwake akitoki kiovu chochote kwa ajili yetu. Wala kwake hakuna mitumba. Mungu atoe mitumba. Nakwambia kila cha Mungu ni OG.
Oh yes.
Ndio maana wale watu walikuwa wa kila mana iliyokuwa ikishuka kila siku. Bwana asifiwe. Walipoilaza kikawa ni kitu kibaya chenye harufu mbaya kisicholika. Sasa kwa pendo lake anadhihirisha vile vitu vyema anavyovileta kwetu. Moja ya kitu anachokidhihirisha kwamba anatupenda ni kutubariki. Bwana asifiwe. Na baraka ya kwanza inayoonekana kwamba wewe umebarikiwa ni wokovu. Bwana asifiwe.
Muulize jirani yako, ungekuwa hujaokoka ungekuwa wapi? Wokovu aliyotupa ni kitu kilichomgharimu. Akiwa Mungu alikubali kujitafutia mwili na akaichukua namna ya mtumwa, akaja, oh God, akaenda msalabani. God, na wanadamu aliowaumba akakubali wamfanyie kila walichotaka. Alichokuwa anatafuta uhai wake uwe fidia ya utumwa tuliokuwa nao, ambao kulikuwa hakuna kitu kingefanyika ili kutoka huko. Kwa damu yake ilipomwagika ilikuwa ndiyo gharama na ya gharama ya thamani aliyoitoa ili kututoa katika kila uharibifu. Alipoenda msalabani kwa ile damu yake katika ulimwengu wa roho kukawa na uhalali kwamba sisi ni wa kwake. Bwana asifiwe. Na alipotuokoa hakutafuta njia nyepesi, lakini alipotuokoa alituzaa. Yaani wewe sio kwamba umekuja kwa Yesu kwa kukarabatiwa, umekuja kwa Yesu kwa kuzaliwa. Ndio maana huwa tunawafundisha watu, hata kama umekosea huwezi kusiz kuwa mwana wa Mungu. Utakachokosa ni haki zako. Kuna haki utazikosa, ushirika na yeye utayumba, lakini wewe ni wa kwake kwa kukuzaa. Mimi na watoto 7. Sasa mtoto wangu akinikosea haimaanishi awe mtoto wangu, lakini ukweli kuna vitu fulani atavikosa. Kwa hiyo mimi na wewe tunahesabika ni wabarikiwa kwa sababu ya neema ya wokovu. Hii kanisa, moja ya kitu nakifurahia, watu wanajua kumsifu Mungu. Nataka nikwambie, moja ya kitu tunatakiwa kusherehekea bila mpaka ni neema ya wokovu. Kwa kuwa hicho ndicho kitu kikubwa cha kimaajabu. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Ashaweka, tusome.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mlioitwa mtoke gizani na kuingia kwa uweza wake kwenye nuru yake ya ajabu. Kwa mtu akiokoka tayari kitendo ambacho hakuna mwenye akili anaelewa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ndivyo inavyokuwa. Unakuwa umetoka gizani umeingia nuruni. Bwana asifiwe. Ni kwamba utawala wa giza hauna mamlaka ya kisheria kukutawala. Hata kama hizo mamlaka zimekuvamia, bado una uwezo wa kuzifukuza. Lakini ule utawala kabisa kwamba mamlaka ya giza yaseme huyu ni wa kwangu, inakuwa haiwezekani tena kwa sababu ya kazi ya wokovu pale msalabani. Kwenye ile kazi unakuwa umetoka kwenye mauti. Kwenye mauti umeingia uzimani. Very important. Unatolewa mautini unaingia uzimani. Na hakuna fedha, hakuna cheo, hakuna mtu, hakuna mfalme, hakuna yeyote angeweza kukutoa mautini kukuleta uzimani. Kwa sababu mtu yeyote ambaye hajaokoka anapumua, lakini machoni pa Mungu, kwa sababu hana uzima, anahesabika ni mfu. Bwana asifiwe. Anahesabika kuwa ni mfu. Tutasoma hapo, fungua Efeso 2 mstari wa kwanza. Efeso 2 mstari wa kwanza. Ameshaweka, asante, tusome.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu.
Aha, mmesoma vibaya, hebu soma tena.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu.
Nanyi mlikuwa wafu. Ndio Bible inavyosema. Ndio maana unahitaji kupeleka habari njema. Usione watu duniani wamevaa vizuri, wanaendesha magari mazuri, wanakaa nyumba nzuri, lakini kama uzima haumo ndani yao, mbele za Mungu hao watu wamekufa. Ni maiti zinazotembea. Lakini wewe baada ya kupata uzima, nifate kwa makini sana, naweka msingi wangu hapa. Baada ya kupata uzima, kuna kitu Mungu anaweka ndani yako kinaitwa Injili. Injili sio uwezo wa mwanadamu. Bible inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Lakini huu uweza wa Mungu, Mungu ameuweka ndani ya maneno. Oh God. Kwa wewe unapoenda mtaani ukafungua kinywa ukaanza kuambia Yesu anaokoa, ule uweza utakuwa ndani ya yale maneno ambayo yatapelekea yule mtu aliyekuwa amekufa azaliwe mara ya pili. Kwa kama sisi tunapata neema, tunahitaji hii neema tuipeleke kwa wengine. Ndio maana Injili inapaswa kuwa ni maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe. Ifanye mwenyewe kuwa kama ni kiprogram cha kusema Injili. Yaani uhitaji atanionaje, atajisikiaje, nitamuembarrass nikimwambia habari njema. Hapana. Dunia imejaa habari Wewe ndio mtu pekee mwenye maneno ambayo ndani yake yana nguvu za Mungu. Na hizo nguvu za Mungu zinakwenda kuzaa roho ya mtu mara ya pili, ambao ni muujiza wa ajabu. Kornelio akauliza. Akasema inawezekanaje mtu mzima arudi tena, ana miaka 50, azaliwaje mara ya pili, arudi kwenye tumbo la mama yake? Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa mwili nini? Na kilichozaliwa kwa roho. Kwa unahitaji kuelewa kwamba wewe ni mbarikiwa kwa neema ya wokovu uliopokea. Sio kwa sababu nina gari, nina nyumba, nina viatu, nina mashine, nina nini, nina taasisi. Hivyo ni ziada, lakini cha kwanza kinachokutambulisha kwamba ni mbarikiwa, wokovu. Wokovu ndio unakupa furaha. Wokovu unakupa maisha na Mungu. Wokovu unakupa kuinua vita dhidi ya maadui kwenye ulimwengu wa roho. My God, wewe huwezi kujua usiku mmoja ni vita gani inaendelea juu yako kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna vitu vinakuja havikuoni. Oyedepo alikuwa anasema kule kwao kuna Boko Haram. So ika happen hiyo siku Boko Haram wanasema lazima tumuue Oyedepo. Kwa sababu Oyedepo yeye mission yake ni kuwaokoa Waislamu. Na afanyi rahisi. Anafika kijiji ni Waislamu watupu. Hasa hapo alipojenga hilo kanisa lake kilikuwa ni kitongoji cha Waislamu. Lakini alipofika hapo Waislamu hicho kitongoji kwanza akawajengea nyumba, akawapeleka watoto shule, shule guarantee mpaka chuo kikuu. Waislamu wakaokoka, wakajikuta ni watu wa imani. Muulize jirani yako, tangu Januari umemwokoa nani? Amekujibuje? Nataka sasa mpe maelekezo, mtume. Nataka mtume mpe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia Boko Haram, Oyedepo amekaa sebleni. Amekaa sebleni. Boko Haram wameingia. Wanasema where is he? Where is he? Where is he? Amekaa sebleni na hawamuoni. Ndivyo ilivyo. Kila vita inayokuinukia kwa sababu ya neema ya wokovu, hiyo vita imeshindwa tayari. My Lord. Watu wengi hawaucelebrate wokovu. Na wanapokuwa na wokovu bado wanaona hawana kitu. Yaani wokovu haoni kama ana kitu. Anambia Mungu nipe duka, Nipe mme, nipe mke, nipe watoto, nipe, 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 ndio nitakushukuru. Lakini wokovu unatakiwa upige pande ya shukurani. Utoe sadaka kila siku, mwambie Mungu asante kwa wokovu mkuu namna hii. Kama ningekuwa sijaokoka kwa neema yako, leo ningekuwa nimezikwa na kaburi langu lingekuwa limesahaulika. Kinachoniweka oh God, naingia natoka, ninacheka, oh, ninakula, oh, Jehova, Ni neema ya wokovu imenishikilia. Kwa unapoona wokovu ni baraka. Wewe ulifanya nini? Ulifanya nini mpaka uliokoka? Ulituma barua ya maombi, ilipokelewa na nani kule? God. Lakini kwa neema, ni wengi hawajapata hii neema. Mtu yuko pale hospitali amezidiwa, bado mnamshawishi mpokee Yesu, bado hataki. Lakini wewe uliipata neema ukasema, wewe Yesu, nimekupokea leo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuna kitu kilitokea, ukapata msamaha wa dhambi. Dhambi zako zikaondolewa. Jehova. Ndipo mwandishi anasema, ni pendo la namna gani ulilonipenda mimi wewe Bwana. Ni pendo linatisha. Hiyo ndio baraka yako ya kwanza. Nataka nikwambie, kwa neema tu ya wokovu, acha tu uitwe baraka. Maana umebarikiwa kwa sababu Mungu hakuenda akatafuta labda mnyama au akatafuta malaika au akatafuta kiumbe ili hicho akitumia kutoa damu yake, lakini ilikuwa ni uhai wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Tutasoma hapo, fungua Petro wa kwanza sura ya kwanza. Tutasoma hapo mstari wa 22. Tumefika. Anasema tusome.
Kisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo,
Aha, tusome mstari wa 19. Tusome mstari wa 19. Asante, tusome hapo.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Kwa ilikuwa ni damu ya Kristo, damu ya thamani. Nataka nikwambie, umenunuliwa kwa gharama. Mungu alipoangalia uthamani wako machoni pake, oh, kuna watu wanaweza wakakuona wewe si kitu. Usifate vile unavyosema wewe si kitu. Angalia yeye aliyetoa damu yake ya thamani kukununua wewe. Ina maana wewe ni wa thamani kuliko chochote hapa ulimwenguni. Kwa sababu alipoangalia kwenye uthamani wa vitu vyote ulimwenguni, hakukuwa na chochote kinachofaa kisimame kwa gharama ya kupata wewe machoni pake ulivyo wa thamani. Oh, mshangilie Bwana kwa ajili ya wokovu. Shangilie Bwana kwa ajili ya wokovu. Unatakiwa ujivunie wokovu wako. Jivunie wokovu wako. Huwezi kuchukua taa ukaiweka chini ya pishi. Acha kila mtu ajue umeokoka. Kwa sababu wokovu sio kitu cha kudhalilisha. Wokovu ni kitu cha kujivunia. Mtu anapoona wokovu anaiona kazi pevu ya kiungu, sio kazi ya mwanadamu. Yaani mbingu iliniona mimi katika ikanichagua niipate hii neema. Sikujipanga, sikufunga, sikuomba, sikutoa sadaka, kwa kupenda kwake aliniokoa. Oh Jehova. Kwa wewe ni mbarikiwa kwa neema ya wokovu ulionayo. Kitu cha pili kinachoonyesha ni mbarikiwa ni Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako.
Tunapookolewa, Mungu anazizaa roho zetu mara ya pili. Lakini anapoizaa roho yangu na roho yako mara ya pili, alafu anachokifanya anakuja kukaa kwenye roho yangu. Bwana asifiwe. Anakuja kukaa kwenye roho yangu. Tutasoma hapo kidogo. Fungua pamoja nami Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Tutasoma hapo mstari wa 15 mpaka wa 17. Imeshafika, tusome.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi mvitwaje viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Bwana asifiwe. Anasema yeye aliyeungwa na kahaba anakuwa mwili mmoja. My God. Sasa ukitaka kutafakari haya maandiko yanahitaji vina. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapoungwa na kahaba ina maana ameingia kwenye tendo, anafanya tendo, lakini lile tendo linamfanya awe mwili mmoja na kahaba, sio mke wake, kahaba. Ndio maana utaona mtu anaweza kafikiria tendo ni kitu tu cha kufanya umemaliza, lakini kwenye ulimwengu wa roho kiko hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho kiko hivyo. Ndio maana unaona hata katika mwili kuna mbadilishano wa magonjwa. Na kwenye ulimwengu wa roho iko serious, kwa sababu mapepo yanayokaa kwa kahaba pia yatakaa kwenye mwili wako. Oh God. Sasa hatuongelei huko, tunaongelea yeye aliyeungwa, yeye aliyeungwa na Bwana ambaye ndiye Roho. Aliyeungwa na Bwana anakuwa roho moja na yeye. Kwa hiyo mimi napookoka, roho yangu inaungwa. Hiyo roho yangu iliyozaliwa mara ya pili inaungwa pamoja na Roho Mtakatifu, na ninasomeka roho moja. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, anayeniona mimi anamuona roho. Sijui kama mnanielewa kanisa la Iringa. Kwenye ulimwengu wa roho nasomeka tofauti. Ndio maana mtu akiokoka ni ajenda nyingine, ni kitu kingine. Kwa sababu kuna kazi za mbingu zisizoneneka ndani yake. Ndio maana wewe hutaki kuwa mnyonge. Wokovu hauambatani na unyonge. Wokovu hauambatani na udhaifu. Mungu alivyowekeza ndani yako vinakufanya uwe giant, kitu kikubwa cha ajabu ya kutisha kinachoweza kupita pasipopitika, kinayaweza yasiyowezekanika, kinaingia pasipoingilika, kinaongea lugha ambazo wanadamu wanachanganyikiwa. Namuona aliyebarikiwa. Wokovu ni baraka. Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako, na akija kukaa ndani yako ni permanent. Ni permanent. Sikia, tutasoma hapo tuweze kuona. Jehova Nisi. Fungua pamoja nami Wakorintho wa kwanza 3, tutasoma 16 na 17. Ameshafungua, tusome. Tuache kwanza tusome juu ya sauti zetu. Moja, tusome
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
mstari wa 17.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kwa hiyo anasema au hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana asifiwe. Yaani sio mashetani anakaa ndani yenu. Sio mizimu inakaa ndani yenu. Sio wanadamu wanakaa ndani yenu. Anasema Roho wa Mungu, yule Roho aliyeenda kwa Mariamu akiwa hajawahi kukutana na mwanamume, Jehova alipomfunika hizo nguvu za huyo Roho, mwanamke ambaye ni bikira akapata mimba. Hiyo ndio nguvu ya Roho inayokaa ndani yako. Huyo Roho ambaye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu, akamhamisha, akamchukua na kumketisha mahali pa juu kuliko falme na mamlaka na kila jina, Jehova. Huyo ndiye Roho ambaye anakaa ndani yako kwa kudumu. Au hamjui? Au hamjui? Mbona mnaishi kiasalasala? Au hamjui? Mbona hamjionyeshi kwamba mna nguvu? Au hamjui? Mbona unalialia? Au haujui? Mbona unakata tamaa? Au haujui? Wale madereva waliokuwa wanatumia gia ya manyu, kuna mahali akifika gia zote zinakataa. Kuna kagia kalikuwa kafupi kanaitwa kawawa. Akikaweka hapo, haijalishi utelezi wa aina gani, gari inaondoka. My God. Roho wa Mungu aliye ndani yako, mahali ambapo akili inaishia ndipo anapoanzia. Una upako wa kutokukwama, una upako wa kutokuzuiliwa, una upako wa kutolialia, una upako wa kutojidharau, una upako wa kutokushindwa. Kwa sababu Roho wa Mungu hayuko mbinguni, yuko ndani yako. Yuko ndani yako. Na kwamba yuko ndani yako, wewe ni hekalu, unaitwa hekalu. Bwana asifiwe. Unaitwa hekalu la Mungu. Hekalu, nyumba ya Mungu, mahali pa utendaji. Hekalu sio kitu cha kawaida. Ukisema hapa ni hekalu, ni mahali Mungu anapotokea kufanyia kazi zake. Ni mahali Mungu anaanza operation zake. Kwa Mungu, kwa Roho wake Mtakatifu akae mbinguni, anakaa ndani yako. Kwa hiyo mbingu zinakuwa ndani yako. Lolote laweza kutokea popote. Jehova, mpigie Bwana kelele sifa. Imefika mahali kila mtu ajue kwamba una Roho Mtakatifu. Kila mtu aelewe una Roho Mtakatifu. Anakaa ndani yako. Alipokuzaa mara ya pili hakuondoka. Alifanya makazi yake. Alifanya makazi yake. Anamwambia Daudi, utanijengea nyumba ya namna gani? Maana huko duniani ndio mahali mimi naweka miguu yangu, lakini ndani yako anakaa. Oh, ndani yako anakaa. Ndani yako anatosha. Ndani yako anafurahia. Ndani yako anafanya kazi zake. Ndani yako analeta ushindi. Wewe sio kiumbe cha kawaida. Nasema wewe sio kiumbe cha kawaida. Shangilie Bwana kwa neema ya mbarikiwa.
Anasema kwamba wewe ni taifa teule. Ndani yako kuna government. Ndani yako kuna mifumo yote ya kuendesha kila kitu ikakamilika ndani yako. Ndani yako kuna neema za utawala. Ndani yako kuna kila kitu, kila kitu, kila akili, kila namna ya kuweka majibu, kila namna ya kuweka njia imo ndani yako. Mwangalie jirani yako, mwambie huyo roho aliyemzaa Yesu kutoka kwa bikira anakaa ndani yako, na huyo roho ndio huyo huyo alimfufua Yesu kutoka kwa wafu akamweka mahali pa juu, anatawala. Huyo roho anakaa ndani yako. Mwambie wewe sio wa kawaida, wewe ni mbarikiwa. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Kwa mnapooana mke na mume wote ni mahekalu. Wote ni mahekalu. Haleluya. Shetani apite wapi? Sema oh, ndoa yetu inavamiwa. Shetani apite wapi? Oh. Akiangalia mke oh. Hata kumdanganya kama alivyomdanganya Eva hawezi. Kwa kuwa yule roho wa kweli anayemfundisha yule mwanamke njia za Mungu yuko ndani yake. Oh Jehova. Kwa hiyo roho anamwambia ni sauti ya adui. Hiyo ni sauti ya adui. Hata shetani akija kama malaika wa nuru, pia hataweza kupenya, hataweza kudanganya, hataweza kuharibu. Oh God Jehovah. Ndio unaitwa nyumba ya roho. Ndio maana magonjwa sio sehemu yako. Wewe unatakiwa uende ukawaponye wagonjwa. Lakini wewe na magonjwa hamna mahusiano. Hamna mahusiano. Jehova, angalia mlikuwa mmekataa. Ina maana mnayapenda au? Sikiliza. Huyu roho mwenyewe anasema, nimeyachukua magonjwa yako. Nimeuchukua udhaifu wako. Kwa kupigwa kwangu wewe umepona. Anasema uponyaji ni chakula chako. Mimi naitwa Jehova Rafa, ni Mungu nikuponyaye. Haleluya. Anasema uponyaji, oh Jehova. Anasema ulituma neno langu ili kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo. Kwa hiyo ugonjwa hauna nafasi. Kila unapokuja kwenye maisha yako unakutana na kiwango, unakutana na mamlaka, unakutana na nguvu ambayo ugonjwa hauwezi kuhimili, hauwezi kusurvive. Sina vitu vinavyoweza kulea magonjwa ndani yangu, nimebeba vitu vya kukataa magonjwa. Lazima uamini. Lazima uamini. Lazima ukae hapo. Kwa kuwa roho uliye naye ni roho wa uzima. Roho uliye naye ni roho wa uzima. Sio kila siku naumwa naumwa, no. Imefika mahali taarifa za kuumwa hazipatikani kwako. Hiyo ni portion yako. Kwa sababu alipoenda msalabani, moja ya kitu alifanyia kazi ni magonjwa. Alipigwa viboko 39. Viboko sio vya kawaida, sio viboko vya shule. Viboko ambavyo vinaitwa mijeredi, viboko vyenye ncha. Wakiingiza nyama zinatoka. Anasema kwa kupigwa kwangu, kwa kupigwa kwangu wewe umepona. Kwa kupigwa kwangu, kwa kupigwa kwangu, kwa kupigwa kwangu. Kwa wewe sio kibebe ya magonjwa. Haijalishi unatoka kwenye familia sijui wanaumwa sijui ugonjwa gani, wanakufa si kwa ugonjwa gani, lakini wewe ni mzaliwa mpya katika Kristo Yesu. Damu inayofanya kazi ndani yako sio damu ya kurithi, ni damu ya Yesu. Wanaposoma DNA hawatasoma DNA Ya baba yako, watasoma DNA ya yeye aliye wa milele, yeye asiyeharibika. Shangilia Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio kuna wimbo unasema, mimi nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi Baba. Haleluya. Tena Baba, pigie Yesu makofi. Kitu cha tatu kinachodhihirisha kwamba wewe ni baraka, amekubariki, ni kukupa neno lake. Kukupa neno lake. Tutasoma maandiko Yohana 17 na mstari wa 8. Yohana 17 na mstari wa 8. Asante, ameshafika. Tusome pale.
Kwa kuwa maneno uliyonipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Hapa Yesu alipokuja katika mwili, ujio wake ulikuwa ni ujio wa kutupa neno. Ile kazi aliyoifanya msalabani ilikuwa ndiyo njia ya kulileta neno lake kwetu. Alipoikamilisha ile kazi, sasa anatangaza kwamba lile neno ulilonipa mimi nikawa neno, hilo neno nimewapa. God anaposema nimewapa, amaanisha ametuazima. Anasema nimewapa kwa maana ipi? Wewe umekuwa mmiliki halali wa neno, mmiliki halali wa neno, na vilivyomo ndani ya neno ni vya kwako, na matokeo yaliyomo ndani ya neno ni ya kwako. God. Na hakuna mtu wa kupingua, hakuna mtu wa kuondoa, hakuna mtu atakayebatilisha, lakini yeye amekupa. Haijalishi kijiji chako hakijakupa chochote, mama yako hajakupa chochote, baba yako alipokufa alikuachia mashamba, lakini yeye anakupa neno ambalo ndilo chanzo cha kila kitu. Bible inasema pasipo neno hakikuweza kufanyika chochote, chochote, chochote kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika, lakini katika neno vilifanyika vyote. Na ndani ya neno ndimo ulimo uzima, na uzima ndiyo nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halita. Na hili giza nazungumzia sio la usiku huu, saa moja, ni falme na mamlaka na wakuu na mifumo yote ya utawala wa mashetani. Unapokuwa na neno, shetani anaogopa tu neno. Oh God. Anasema wakampinga kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno, na kwa neno la ushuhuda wao. Unapokuwa na neno, shetani hakuwezi tena, hakuwezi. Hilo neno Baba ulilonipa nikashinda, hilo neno ulilonipa nikakamilisha kusudi, hilo neno ulilonipa nikafanikiwa, hilo neno ulilonipa nikawa mkuu, hilo neno ulilonipa nikapewa jina lipitalo majina yote, hilo neno ulilonipa nimewapa. Na Mungu akikupa neno, amekupa yeye mwenyewe.
Asifiwe. Mungu sio mchoyo. Amekupa. Unajua kuna vitu kama haujui unaishi kama mtumwa. Lakini nataka nikuambie, Ukristo ni maisha ya daraja la juu. Ni maisha ya daraja la juu, daraja la kwanza. Anasema ametufanya wadogo punde kuliko yeye. Alafu malaika sio kwamba baada ya yeye malaika, no. Malaika amewaita kwenye maisha yetu kuwa watumishi wetu. Malaika ni roho, ni roho zitumikazo. Ni roho zitumikazo. Wewe mwenye neno una, oh God, una majeshi ya malaika. God Jehovah. Kwa hiyo nataka ulielewe kwamba umepewa neno, na unapopewa neno umebarikiwa. Wewe usije ukafikiria, mimi hapa mpaka niwe na gari, niwe na nyumba, sijui niwe na taasisi, niwe sijui na nini na nini. Hamna. Hizo material things ni vitu vya ziada. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Hivyo vikija vinaleta maana. Michael Jackson alikuwa na kila kitu. Alikuwa amejenga nyumba mpaka amekufa, kuna vyumba hajawahi kuingia. Oh God. Lakini alikufa kwa aibu. Amejikataa, kabadilisha sura, kabadilisha, kabadilisha mpaka sura ikagoma. Akawa kitu kama najis, hajitaki, hajipendi, hatokei kitu kibaya hata kuangalia watu. Alikufa kwa huzuni, lakini alikuwa na kila kitu. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Mungu anachokupa lazima ukivalue. Lazima uonekane nimepewa. Kwa sababu mtu unaweza ukawa una kitu alafu hujui kama unacho. Na unaweza ukawa una kitu hujui kukitumia. Lazima tujionyeshe tumepewa wokovu, tumepewa Roho Mtakatifu, tumepewa neno Jehova. Yaani hizi ni mbingu duniani. Nakwambia hizi ni mbingu duniani. Haijalishi wewe ni binti. Haijalishi wewe ni binti. Kulikuwa na binti akamwambia Naaman, kule Israel ukoma wako utaisha. Akukaa kimya, ana neno la uponyaji. Akamwambia we umetaabika, umetumia waganga, umetumia matabibu, umetumia kila aina ya sayansi, ukoma wako hauondoki, na wewe ni amiri jeshi. Akamwambia mke wake. Tena huyo mwana binti alikuwa yuko very smart. Akwenda kwa baba, akaenda kwa mama, shida ya baba. Mnasemaje hapo? Sikia, ukoma wa Naaman uliisha kwa binti ambaye hata Biblia haijaandika jina lake. Ukaisha. Naaman alipoangalia mikono yake ni kama mtoto mchanga, mikono soft kama imezaliwa, lakini neno lilitoka kwa binti. Praise God. So umepewa neno, lazima uishi kama umepewa neno. Sasa ili neno nifate, nakwenda kumalizia. Ili neno unapopewa, my God, lina kazi ya kufanya ndani yako. Kwa sababu ili neno ndio kitu pekee kinachozalisha asili ya Mungu ndani yako. Kwa mimi hapa siwezi Kuitwa kiumbe kipya. Nifate kwa makini, nifate. Hapa kuna kitu lazima ukielewe. Siwezi kuitwa kiumbe kipya kama neno halijanichakata. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua hapo Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Aha, ameshafika. Naomba tusome wote, mmoja tusome. Aha, tukatishe kwanza, tusome juu ya sauti zetu. Mmoja tusome.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Aha. Kwa nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani, Biblia ni lugha na kanuni. Mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Kristo, mpaka uwe ndani ya Kristo ndio unakuwa kiumbe kipya. Oh God. Na kuna kitu kinatokea kinaitwa ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Sasa nifate kwa sababu tunapookoka huyu Roho anaingia ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya Roho kuwa ndani yangu na mimi kuwa ndani ya Roho. Bwana asifiwe. Nikiokoka, kitu kinachotokea, Roho anakuwa ndani yangu. Anapokuwa ndani yangu, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika, process ya kufanyika kuwa mwana kwa nguvu ya neno. Sasa unavyoendelea kufanyika kuwa mwana, kuna kitu kinageuka. Wewe unaanza kuwa ndani ya Roho. Pale yeye anapokuwa ndani yako, bado wewe kuna utawala wako. Yaani unaamua wewe. Lakini inapogeuka wewe ukiwa ndani yake, yeye ndo anatawala. Kwa hiyo wewe una uchaguzi wako, una uchaguzi wako. Kila anachotaka kinatokea kwa kuwa yeye ndo master, controller, governor of your life. Na ukumbuke inapofika hapa sasa, vita sio yako. Vita sio yako. Vita inakuwa ya Bwana. Ndio maana anageuka anasema silaha zenu sio za mwili. Silaha zenu sio za mwili. Na vita yenu sio ya mwili. Vita yenu ni ya roho. Na silaha zenu ni za roho. Silaha mlizo nazo zina uweza, sio katika mwili, zina uweza katika Mungu hata kuangusha. My Lord. Kwa kuna maisha hapa, kila anayekugusa anakuwa amemgusa yeye. Kila anayekusema anakuwa amekusema wewe. Ndio maana kuna kitu kwenye maisha ya Ibrahim kinaonekana. Anasema kila atakayekubariki atakuwa amebarikiwa. Na kila atakayekulaani atakuwa amelaaniwa. Yaani Ibrahim haongei chochote. Oh. Sasa wewe ujipange. Ukimbariki Pastor Winnie umebarikiwa. Ukimlaani Ukaongea vibaya, Jehova yeye hata kulaani kwamba na uwe mwana wa kulaaniwa, alaani. Lakini vile alivyokuwa designed, automatically mabaya yanakaa juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa huyu mtu anaitwa kiumbe kipya. Kwa nini? Sio yeye anayeishi. Sio yeye anayeishi, bali Kristo ndiye anayeishi. Kristo ndiye anayeishi. God. Ndio maana maisha yake ni mapya. Na Bible ilikosa jina la kumtambulisha huyu mtu, likabaki katika umilele kwamba ataitwa kiumbe kipya. Period. Kiumbe kipya. Na kuna kitu kinatokea. Kuna mambo ya kale, sema ya kale. Muulize jirani yako, unayajua mambo ya kale wewe? My Lord. Kuna mambo ya kale yanakuwa yamepita. Yamepita. Yaani hayapo, yamepita. Kwa sababu mapya yamekuja. Haya mapya na ya kale hayakai pamoja. Mapya yanakuja kwa sababu ya kale yamepita. Oh. Kwa ni Roho ndiye anayetenda kazi. Ndio maana unamuona mtu akiwa kiumbe kipya, ndio unaona sasa kuna tunda la Roho. Kuna kitu kinaitwa tunda la Roho. Huyu mtu anakuwa na tabia za kiungu. Haleluya. Anakuwa tabia za kiungu. Imagine wewe baba uko hapa, mke wako ana tabia za kiungu. Hiyo nyumba inakuwa heaven. Haleluya. Nyumba inakuwa heaven. Nataka nikwambie, nyumba ni mwanamke. God. Mwanamke ana nguvu, ndio maana Bible inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Lakini mpumbavu ndio huyu bado ana ya kale. Ameokoka lakini ana ya kale. Kwa sababu bado hajatembea kwenye mchakato wa neno. Bado yeye roho anakaa ndani yake na hajakubali kuruhusu mchakato ili yeye awe ndani ya roho. Oh God. Mwanamke kama huyo ni wa kuaminiwa. Anaaminiwa. Hela anapewa zote. Ndio hivyo. Viwanja vyote vinaandikwa jina lake. My God. Hela haitoki benki bila signature ya huyo mwanamke. Yes. Mwanamume ametulia, yuko shwari. Anafanya vitu vya nguvu, lakini vitu vingine vyote viko under control ya mwanamke. Mwanamke mwenye Mungu. Yule Farao akasema, tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, tumpate wapi? Ndivyo mwanamume anatakiwa ajisifie. Umemwona mwanamume amesema 31? Umemwona alikuwa anajisifia malangoni. Mwanaume anajisifia kwenye vikao vya wanaume wenzake, anajisifia, analeta ajenda ya mke wake na wanaume wanasikiliza. Praise God. Nakwambia nyinyi wababa mlioko hapa, mmependelewa. Mmependelewa. Hautakuwa na mwanamke anaskata, anatawanya, anakusambaratisha, anakuaibisha, anakufanya, oh God, uanze kuumwa. Kwa sababu mwanamke mpumbavu anasema ni kama kuoza mifupani mwa mwanaume.
Ina maana mwanamume akioa mwanamke mpumbavu, magonjwa yatakuwa juu yake. Anasema heri kulala, Heri kulala juu ya dari kuliko kukaa na mwanamke mkorofi, mgomvi, mchokozi. Wewe ulikuwa wapi? Hii message katuma nani? Mbona umemsalimia sana yule? Jamani. Anasema mwanamke huyu asiye na Mungu, asiyetawaliwa na Roho, anasema ni kama kutonatona daima. Yaani hapa kuna ceiling board. Lakini alikuwa anazungumzia nyumba yenye bati haina ceiling board. Alafu mvua inanyesha. Kero zake zile kelele. Kwa jina la Yesu. Na waona wanawake hapa walio ndani ya Roho, walio ndani ya Roho, wanaoishi Roho. Mwanaume ni kiumbe. Mwanaume ni kiumbe, apendi dhiki, apendi kelele. My God. Mimi nakwambia, mimi nimekaa kwenye utumishi, nimesoma saikolojia ya mwanaume. Roho wa Mungu ndiye atakayekupa hekima ya kukaa na huyo mwanaume. Huyo mwanaume kila siku anajiona mfalme. Anajiona mfalme. Kuna mambo unataka kumfikishia. Hapa panaitwa Kihesa. Kihesa. God. Sasa itakubidi uwe unataka kuja Kihesa, uende Nduli. Ukitoka Nduli uende Mkwawa. Mtanisamehe. Ya unazunguka. Kuna shortcut ya kutoka Nduli unaingia hapa. Lakini utazunguka uende mpaka Mkwawa. Alafu utafute tena urudi hivi. Ndio maana unamuona Esther alipokuwa na jambo lake ilibidi aende kwenye maombi siku 3 apate hekima ya kumuingia na jambo lake lipate kibali. Mwanamume wako ni mfalme wako. Nakwambia huyu mwanamke wa Mithali 31 anasema umtendea mema tu. Hey. Umtendea mema tu na si mabaya siku zote za maisha yake. Kwa sababu ya kuwa ndani ya Roho. Roho mwema anakupa mafunuo ya kufanya mema. Unafanya mema, unaongea mema. Kuna mahali mume wako amekosea, lakini wewe ndio unaomba msamaha. Wanaume oye! Sikiliza, amefika majira ya kila Mmoja kutafuta utawala wa Roho Mtakatifu. Unatafuta utawala wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu utawala wa Roho Mtakatifu unapokaa ndani yako, ndio maisha yako yanakuwa na furaha na uzima. Ila kama utawaliwi, kuna vimauti unaviona. Umeokoka, lakini kuna vimauti unaviona. Tutasoma maandiko ili tuweze kuona, kwa sababu mimi sipendi kuwapashapasha. Fungua Warumi. Warumi 8. Tutasoma hapo Warumi 8, tutaanzia mstari wa 3. Tutasoma mpaka mstari wa 5. Tumefika. Tutasoma wote moja, tusome.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kutumia mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Mstari wa 5.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Bwana asifiwe. Tutasoma tena mstari wa 6 ili uone matokeo yake. Soma mstari wa 6.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Aha. Sasa hapa unaona utawala. Roho wa Mungu unapookoka, Roho wa Mungu akaingia ndani yako, bado mwili huu, mwili, matakwa ya mwili bado yana nguvu. Kwa hiyo unakuwa tuna roho, ukimsikia roho anasema unamzimisha, unamzimisha kwa sababu hana utawala. Kwa nini hana utawala? Kwa sababu roho hafanyi kazi kwenye empty set. Anafanya kazi pale kuna neno. Paka kuwe na neno ndani, ndio unaona Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anaanza kufanya kazi na kuendesha. Kwa wale wanaofuata mwili, uyafikiri mambo ya mwili, kwa kuwa mambo ya mwili yana nguvu, kwa kuwa roho hajapata nafasi. Lakini wale wanaofuata roho, uyafikiri mambo ya roho. Na mtu anapoyafikiri mambo ya roho ndio kuna furaha na amani. Lakini mtu anapoyafikiri mambo ya mwili kuna mauti. Bwana asifiwe. Nakupa assignment. Utaenda kusoma hiyo mpaka mstari wa 8. Utaenda kusoma, rudia hapo mara 8. Bwana asifiwe. Kwa mtu huyu anayetawaliwa hana mambo yake, anayafikiri mambo ya roho. Roho anataka nini? Roho anasemaje? Kwa antena za masikio yangu ya kiroho yanataka kujua roho anasemaje, anataka nifanyeje. Sifanyi mambo yangu. Mtu yuko very sensitive kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akae ndani yetu kuwa dormant, kwamba yani anakaa tu. Roho wa Mungu sio sanamu. Anakaa ndani ili afanye kwenye maisha yako. Kwa lazima umpe nafasi, mpe nafasi, mtambue. Bwana asifiwe. Muulize. Yule nani Benini akanasema, nikiamka asubuhi namwambia good morning Holy Spirit. Ile intimacy, Ana fellowship, deep fellowship na Holy Spirit. Afanye mambo yake. Kuna mambo Roho Mungu anamwambia nyamaza, usiseme. Roho Mungu anamwambia samehe. Roho Mungu usiende, nenda, mpelekee zawadi. Oh God. Kwa inakuwa sio maisha yako, ni maisha yake. Haleluya. Chochote unachokitaka utakifanya, tena sio kwa kustruggle, utakifanya. Chochote unachokitaka utakifanya. Mimi hapa niliacha kazi sio kwa sababu nilifuata mkumbo. Hamna. Nilianza kumsikia Roho ananiambia, Lili, acha kazi, nataka unitumikie. Nikamsikia. Mazingira yote yalikuwa kinyume. Kila mtu ananitishia, anasema Lili, ukiacha hii kazi. Mwingine akaniambia, ukiacha hii kazi tutakuona hapa mjini. Utavaa ndara moja nyekundu, moja ya kijani. Hey, my God. Mwingine akaniambia, ukiacha hii kazi, hey, utakuwa na vumbi paka hapa. Hey, sijawahi kuona hata mtu ana vumbi paka hapa. Ni mimi tu ndo nilihesabiwa, nikiacha kazi nitakuwa na vumbi paka hapa. Wakaniweka mahali kwamba ile kazi ndo Mungu wangu, ndo uhai wangu, ndo uzima wangu. Wakati hayo yote yanasemwa, Mungu azidi kuniambia, Lili, acha kazi, nimekuita unitumikie. Siku niliacha ile kazi, kila mtu alikuwa against. Kila mtu alikuwa against, kila mtu kasoro mume wangu. Kila mtu alikuwa against. Nikapata ile hela, hela zilikuwa ni nyingi. Kwa sababu mimi wakati naacha kazi, Mungu alitengeneza mfumo. Mfumo ule, yani kama ulikuwa ni kwa ajili yangu tu. Mfumo unasema kila atakayeacha kazi kwa hiari kwa majira haya atalipwa mafao yote. Nililipwa mamilioni, mamilioni yakaingia kwenye akaunti yangu. Nikanunua sketi mbili, nikanunua na fridge ya 500,000. Sauti ya Mungu ikaja, Lili, nitolee hizo hela. Oh Lord, nitolee hizo hela. Ilikuwa ni sauti soft, naijua kwamba now is God speaking. Nikatoa ile hela, tukanunua system, tukanunua maeneo, tukanunua, tukafanya vitu vikubwa. Oh God. Sikia, maisha sio ya kwako. Ikiwa yeye anayamiliki maisha haya na vyote ulivyo navyo anavimiliki. Mimi sio wa kwanza. Alienda kwa Ibrahim, anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendaye Isaka, akiwa tayari ni kijana wa kutegemewa. Mungu akamwambia mtoe awe sadaka ya kuteketeza. Ibrahim alipoamka asubuhi tu alianza safari ya siku 3 kuelekea mlimani. Na alipofika kijana anauliza sadaka iko wapi? Anamwambia Bwana atajitwalia. Akamkamata kijana akaweka. My God. Alipochukua panga anamnyoshea kijana, moyoni mwake alikuwa ashamuua. Mungu akasema, Ibrahim, Ibrahim, usimchinje Isaka. Sasa ninajua, sasa ninajua kwamba unanifuata, kwamba unanicha, kwamba mimi ndo maisha yako, kwamba mimi ndo kila kitu kwako. Hey, haleluya. Hey, mmekuwa wapole. Ha. My God. Si mimi nilikuwa na mchungaji wangu, niko na mme wangu.
Mchungaji wetu huyu alikuwa anakaa Tandika. Wakati mvua zikinyesha hamna njia ya kupita. Mchungaji na mke wake inabidi mchungaji akunje suruali paka hapa, na mama mchungaji inabidi gauni aiweke paka hapa ili waogelee wafike nyumbani. Mungu akasema, mpako mafuta wangu mtamtoa huko. Tukatafuta nyumba Sinza, nyumba nzuri, tukalipa mwaka mzima. Tukaenda tukamhamisha, tukamuingiza. Na Mungu akatuambia huyu mchungaji atakula, atakunywa, atavaa kwa nyinyi. Ikifika Jumamosi tunamtafuta yule dada wa kazi wa pale, amna nini, amna nini, amna nini. Tunaenda soko, sio sokoni kwenye jumla, soko la Agali linaitwa Mwenge. Nyanya zinapanguswa. My God. Tunajaza, tunajaza, tunajaza. Tulikuwa na pick up, tunapeleka kwa mchungaji. Masamaki, nyama, mafuta, mchele, unga. Akiamua agawe, akiamua ale. Sisi tunachojua weekend ikifika tena. Bwana asifiwe. Yanakuwa sio maisha yako. Wewe umekufa, Kristo anaishi. Sikia, Mungu akatuambia na mme wangu, toa nyumba. Toa nyumba. Tulikuwa na nyumba Mbezi Beach. Nyumba modern house. Wanasema nitolee nyumba. Na tunatoa nyumba, hatujui tunaenda wapi. Hatujui tunaenda wapi. Sikia, akatokea kijana mmoja mlinzi. Akasema, unatafuta nyumba? Nina nyumba moja ya bosi wangu, ngoja nikampe taarifa. Hiyo nyumba iko upenuni mwa bahari. Ngoja nikampe taarifa kwamba mchungaji wangu akae hapo. Tukatoka kule Mbezi Beach tukahamia pembeni ya bahari. Mawimbi yale yakipiga, yani unapata usingizi. Haleluya. Sikia. Kuna maisha na Mungu. Kuna maisha na Mungu. Yaani tunajulikana huyu ni mtu wa Mungu. Hana maisha yake. Mungu anamwambia Ibrahim, kama hukunizuilia, kama hukunizuilia mwanao. Na Mungu naye akasema na mimi sizuii kitu. Hakika akaapa, kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, kukuzidisha nitakuzidisha, kukutanua nitakutanua, nitakufanya kuwa maarufu, nitakufanya kuwa mkuu kati ya mataifa. Oh God, na uzao wako utamponda kichwa Ibilisi. Kwa Ibrahim akapata neema, yeye ndiyo channel ya uzao wa Yesu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, kutembea na Mungu hakuhitaji hizi common senses. Hizi na feli. Hata kutoa tu 10,000 huwezi. Yaani 10,000 inaongea, 10,000 inaongea. Au mnabisha sasa tujaribu. 10,000 tu inaongea. Yaani kutoa 100,000 sadaka, unatoa 100,000 hivi. Kwenye nguo, ukienda kununua nguo, wala hela haiongei. Unatoa kwa bashasha, ta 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 ta, change hairudi. Lakini utoke huko 100,000 kwa tu 100,000. Ujue bado una utawala wa akili.
Lord. Sikia, wakati tunajenga, oh God, kulikuwa na mimi nilikuwa na gari Hyundai. Hyundai. Latest model. Nani anaikumbuka? Basi Mungu anaambia Lili, toa hiyo gari. Nimeenda nyumbani kwa mguu, sina gari. Shatoa. Yaani mimi sizungushi. Toa. Nikatoa. Mume wangu anauliza, sasa utaishije? Naambia Bwana atajua. Akasema, basi chukua hiyo hapo unaendesha. Sikia. Akanipa RAV4 yake nikawa naendesha. Baadaye akasema nimekupa. Nimekaa siku moja tunajenga nguzo. Nguzo zimepoelea. Nasema nguzo shilingi ngapi? Nguzo moja ikamilike 600,000. Nguzo zinatakiwa ngapi? Natakiwa nguzo 10 nyumba isimame. Roho wa Mungu akaanza kuniambia mimi. Yaani naona hii gari ndio inatakiwa ilipe nguzo. Nikatoa. Nikatoa. Nikamwambia kijana tafuta bei. Wakaenda wakauza. Nikakaa, mume wangu akaniambia, sasa una gari lakini unachokifanya ni cha kimungu. Akanipa RAV4 nyingine. Nikawa naendesha. Kuna wakati sasa watu wa kanisa wakasema mama ana gari, mama ana gari, mama ana. Wakanunua gari Vanguard. Yaani ukikaa kwenye gari unasikia kwenye gari. Unanielewa? Tumekaa juzi kati hapa, kanisa linahitaji generator. Generator inauzwa milioni 70. My God. Sasa mimi naangalia hiyo gari, naangalia hiyo gari. Nikamfuata mwenyekiti aliyonunua hiyo gari, nikamwambia sikiliza, unielewe. Kuna wakati Mungu anasema. Nikamwambia hiyo gari tafuta mteja we mwenyewe. Nikamwambia kuna dada pale kanisani, nikamwambia sikia, hii gari ikiuzwa inunue. Yule dada akasema, nanunua upako, nimenunua upako, maisha yangu yatanyooka. Na kweli akaenda akampa yule dada hiyo gari. Jenereta liko pale zali na nguruma. Yaani jenereta ambalo sisi pale tunapata umeme na kitongoji cha Kawe chote kile kinapata umeme. God. Mwambie jirani yako kuna kutawaliwa na roho. Roho pia huwa anaongea. Wewe hujawahi kumsikia? Kuna mtu unamuona haumwi. Unamuona kila siku yuko happy. Mambo yake yanaenda. Mimi si struggle na chochote. Ila kuna maisha huku nyuma, kuna maisha. Kuna maisha. Yaani nimekufa kwa habari ya mimi, hakuna kitu Mungu ananiambia siwezi kufanya. Akipo. Kuna wewe lazima, kuna hatua lazima uanze. Kuna ukileta sadaka hapa lazima muulize Mungu, Ni kitu gani naweka humu? Sio kila kitu sadaka.
Sio kila kitu. Anasema kuna vitu nenda kapeleke kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi kwanza. Atapokea kuku ana chongo? Atapokea. Si atakwambia mchawi. Unampelekea kuku, wewe mwenyewe humtaki. Unampelekea kuku kuku ana mdondo. Ndio unampelekea, mwambie, nimekuja mkuu wa kitongoji, nimekuletea kuku huyu hapa. Atakuitia mchawi. Lakini humu tunaweka. Mungu anataka vilivyo vyema. Bwana asifiwe. Mungu anataka vilivyo vyema. Sio chochote unamtupia hapo, no. Hata mbwa aliye trained hali kila kitu. Labda awe mbwa koko. Nakwambia mbwa trained hali kila kitu. Anajua mimi chakula changu kinakujaga kwenye bakuli. Sahani imeoshwa. Kinaletwa kwa heshima na kula, lakini kuokota mizagazaga hao utaikuta asubuhi hajaokota. Kuna kitu kinaitwa baraka. Mtu aliyebarikiwa anaishi kama baraka. Hata namna unavyotoa unajionyesha mimi ni baraka. Kuna ufunuo ndani wa Roho wa Mungu namna ya kutoa. Sio kila kitu. Nini? Eti kwa sababu hamna mtu aliyeniona. Tukichange tukasema jamani, kila mtu hapa kila mtu mmoja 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 mmoja, tunaanzia hapa mmoja mmoja, toa sadaka yako, utajiongeza. Kwa nini? Macho ya watu. Yaani yule baba, baba mtu mzima, yani katoa 1000 na gari yake imepaki pale cruiser 1000. Kwa sababu ya heshima yako na watu wanavyokuelewa utajiongeza. Kwa usiri wa sadaka ni hekima ya Mungu, lakini usiri wa sadaka pia ni mtego. Unajaribiwa moyo wako katika usiri, na mpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tena, hivi unaisikia sauti ya Roho? Muulize, hasa kwenye maeneo ya kutoa. Au unamzimisha, ukisikia Roho anasema toa hizo zilizobaki zote. Kuna watu wanatoa paka viatu alivyovaa, anatoa na saa, anatoa kila kitu, anatoa. Mimi dhahabu nimevaa, mtu alivua. God, my God. Bwana asifiwe. Unahitaji kuelewa kwamba maisha na Mungu yanakuhitaji. Sio tu kuja hapa kwamba una maisha na Mungu. Kuna maisha na Mungu. Yapo maisha na Mungu. Jamani, mimi mnaniona hapa nimemelt, nimeyayuka. Si mnaniona hapa? Yaani hapo juzi kati tu nimetoa Vanguard, nimemelt. Sasa fuatilia huku nyuma hapo, fuatilia kinachofuata. Fuatilia.
Mungu ukimheshimu atakuheshimu. Nakwambia Mungu ukimheshimu atakuheshimu. Sasa kwenye ibada hii leo, oh God, nataka ufanye kitu hujawahi kufanya. Hujawahi kufanya hicho kitu. Sikupi nafasi ya ukileta leo, utakileta wiki ijayo. Lakini katika uwepo wa Mungu kiandike hicho kitu. Naomba mtu agae bahasha. Wale watenda kazi tufanye haraka, muda wetu ushaisha. Tugae bahasha. Tutafute bahasha za kutosha watu wote. Asante. Juu ya hiyo bahasha utaandika utawala wa Roho Mtakatifu kwa aliyebarikiwa. Utawala wa Roho Mtakatifu kwa aliyebarikiwa. Nyuma ya bahasha utaandika jina lako, jina la mme wako au mke wako. Yes. Majina ya watoto wako. Alafu utaandika namba yako ya simu. Pia utaandika unampa nini Mungu. Utaandika kama ni kiwanja, kama ni nyumba, kama ni pikipiki, kama ni baskeli, kama ni gari. Hakuna kitu huwezi kumpa Mungu, hakipo. God. Mwamini Roho Mtakatifu. Ni majira ya kuhama. Usikubali kuwa mtu Kristo wa kawaida. Lazima uitwe majina makubwa, giant, champion, a victorious person, a winner. Lazima uitwe majina ya ushindi. Usikubali kukaa kwenye kichaka utambulikani. No, lazima ukae juu kileleni, kila jicho likuone. Maisha yako yabebe mng'ao, mng'ao. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe haki yako lazima izidi yake Mafarisayo. Kule nje kule msikiti unajengwa na mtu huyu mmoja, hawachangi, tena wanagombania. Mimi kuna mtu namjua anakaa jirani na mimi, kajenga msikiti gorofa la watu 2000, msikiti watu 2000. Nondo akasema siwezi kujenga na nondo za nani za hapa zina kutu. Ameagiza nondo kutoka South Africa. Lazima tujionyeshe kwamba sisi ni wana wa ufalme. Tunatawaliwa na Roho. Hatuishi tu maisha yetu ya kawaida yanaenda tu mdogo mdogo, lazima ulipuke. Mtu akisikia mambo yako masikio yanawasha. Mimi kuna watu hapa naongea, watu wananiona mimi kama sio mtu. Jamani, mimi ni mtu na nyama hizi hapa. Ajenda hapa ni kumsikia Roho. Ni kumsikia Roho. Utaheshimiwa paka na magonjwa yana saluti hivi. Haya maisha haya nakwambia, hela yako na mali zako ziko kwa Mungu. Magonjwa yote yanakuogopa, yote. Mashetani yako yanatetemeka hivi. Niulize mimi nikwambie. Walionijaribu kuniloga wote wameshindwa, wamenyosha mikono wote. Hapa hakuna mtu unayemsindikiza. Wewe hapo, wewe ndio champion. Mbingu na malaika zinatakiwa wakusherekee wewe.
Oh God. Wewe angalia kitu kilichotokea kwa Ibrahim. Ibrahim, Ibrahim, sasa ninajua. Hey! Mbingu zote zimesimama. Sasa ninajua kwenye jambo la kutoa alimsikiliza Roho. Haya ni majira yako. Usijihurumie. Usijihurumie. Mimi nakumbuka nimeanza kutoa kabisa. Alikuja mhubiri akasema mtoe Isaka. Sasa mimi na mume wangu tunajiuliza, Isaka. Sasa kulikuwa na radio wakati huo zamani Tanzania huwezi kupata kitu kizuri mpaka mtu aende Ulaya, kaenda kusoma sio daktari sio nini, ndio sasa anakuja akichacha, sasa anaanza kuwauzia vitu vyake. Akatuuzia limziki linaitwa sio system wakati huo. Limziki nakwambia ukiliweka kwa ti ti cha cha cha, hey, yani kila chombo unakisikia pa cha cha, hey. Yani mziki unapigia hapa ti ti ti. Nilipoenda ndani nasikia Isaka ndo huyu. Sasa huyu baba huyu nitamwambiaje kwamba huyu ndo Isaka? Sasa na yeye kashaambiwa na Roho Isaka ndio huyu. Sasa mimi niko kwenye maombi, naomba Mungu, naomba Baba, naomba huyu baba apate ufunuo, nikimwambia Isaka ndio huyu aelewe mziki wake. Tumeenda Isaka. Siku mbili kabla tunapeleka Isaka, nikaambia na jambo sijui utalielewa. Nikaambia mimi lakini nasikia ndani yangu Isaka ndio huyu. Akaruka akasema, hey, jamani tunafanya tunatembea roho moja, hata mimi Isaka ndio huyu. Tukalikusanya ile mziki, tukalikusanya nakwambia, tukalipeleka. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie maisha na Mungu yana utukufu mwingi sana. Mtumishi wa Mungu Joyce Meyer anasema kila siku lazima nifanye kitu chema kwa mtu, kila siku. Anasema hapo ndipo mito ya furaha yangu ilipo. Anasema nikimpa mtu kitu, nikimpa mtu maisha, nasikia burudiko lisilozimika. Ndio unamwona hata mwanamke wa Mithali 31 huwa ananyoosha mkono. My God. So issue sio hapa kanisani. Ishi maisha ya kutoa. We ni baraka. Utaanza kuona Mungu analeta vitu, analeta vitu kwa sababu amekuamini kwamba vikifika kwako watu wote wanaishi. Praise God. Ni kuna wanawake wako pale, au wanawake ni mabingwa. Mimi mwenyewe nawaangalia. Kuna mmoja alinichallenge miaka kama 10 imepita. Akasema mimi simtolee Mungu fungu la 10. Mimi namtolea Mungu fungu la 20. Akasema tena mimi namtolea Mungu fungu ambalo ya fungu la hela ninayotaka ambayo haijaja. Nikitaka mimi milioni 10 natoa fungu la 10 lake. Anasema namprovoke Mungu, namprovoke. Nikasema huyu mshirika hicho kiwango.
Akawa kama roho anasema na mimi. Nikageuza, mimi sitoi fungu la kumi. Mume wangu mimi ananiona nina hela. Nina hela. Kwa sababu fungu la kumi langu sio la mchezo. Bwana asifiwe. Na kweli, yani ninapotoa hizo fungu la kumi, nakwambia hela zina flow from everywhere. Nakwambia kuna namna unamlimit Mungu. Wala hutaki kujilimit. Leo kuna wanawake wamekaa pale na sitaki hata kuongea shuhuda zao. Mambo yao yanatisha. Lakini ukiwaangalia hivi ni watu wa kawaida. Wanyenyekevu. Hai. My God. Yaani Tanzania mpaka hata nauli ya kuja huko kama vile wameomba. Like, hao wanawake, kuna hapo wanawake wamekaa hapo. Jehova. Sikiliza. Unaweza ukawa lolote. Unaweza ukawa vyovyote. So kama umeshaandika, nataka ukusanye bahasha. Wewe unatakiwa tu uwe mwaminifu tu. Uwe mwaminifu. Next Sunday utaleta ulichoandika. Madam wewe una kiko moyoni mwako, kiatamie. Lakini hiyo bahasha ileta hapa kwa bishop ili yeye aendelee kuatamia baraka juu ya maisha yako. Kwa hiyo wale watendakazi waliopeleka bahasha wazikusanye, wazilete kwa bishop. Asante kwa sababu unaelewa.